Bwana Zurri Ibni Hubaishi ndiyo anatwambia kwamba yeye anasema ataitu Safwana, nilikwenda kwa bwana Safwan ibn Asali radhiyallahu anhu, as'aluhu anil mashi ala alkhuffaini, nende nikamuulize kuhusu kupangusia maji juu ya hofu mbili. Maana ya kwenda kuuliza, maana yake ndiyo amekwenda kusoma, ameinua nyumbani kwake anakwenda kusoma. Qultu, nikasema, anasema nikasema. Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi kwa urefu wake bwana Safwan, ila anqal, mpaka akafika kusema Safwan alisema nini? Fakultu, fadhakara alhaditha ila anqal, mpaka alipofika kusema. Fakultu, nikamuuliza mimi Safwan, hal sami'tahu, je, umemsikia bwana Mtume? Yadhkuru fil hawa, anazungumza chochote kwamba kuna fadhila yoyote katika kumpenda mtu, kumpenda kwa ajili ya dini, kumpenda kwa ajili ya Allah, kuna faida yoyote? Hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'a? Qala, akanijibu bwana Safwan, naam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kunna maa rasulillahi, tulikuwa pamoja na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi safarin, tulikuwa safarini. Fabaina nahnu indahu, wakati fulani sisi tukiwa mbele ya bwana Mtume, idh nadahu a'rabiyun, ghafla aliitwa na bedui mmoja, bisautin lahu jahwariyun, kwa sauti ya juu kama anamwita mtu wa kawaida vile. Jahawariyun, alimwitaje? Ya Muhammad. Faajabahu Rasulullahi, kwa kuwa huyu mtu ni bedui, hajayajua yaliyoelekezwa na Qur'ani. Mtume wakati wa kuitwa aitwe kwa heshima gani? Mungu amekataza kumwita mtume kama watu wengine wa kawaida kwa heshima yake bwana mtume. Mtume alimchukulia akamjibu nahawa min sautihi, mfano wa ile sauti ya yule bedui alivyomwita ya Muhammad, na yeye akamjibu hivyo hivyo, he ai haum, niko hapa au njoo. Fakultu lahu, mimi niliyokaa na yule bedui nikamwambia. Safwani anasema waihaka, una nini wewe kijana? Ughdhudhu min sautika, ukizungumza na bwana mtume inamisha sauti yako. Fa innaka inda nabii, kwani wewe uko mbele ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuongoza, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii kajahari ba'dhikum ba'dha, msinyanyue sauti zenu zikawa ziko juu mbele ya bwana mtume sallama, ikawa kama mnavyopigiana makelele wenyewe kwa wenyewe. Mbele ya bwana mtume lazima nidhamu izingatiwe. Kwa nini ya Rabbi? Anasema antahabata a'malukum, kunyanyua sauti na kumwita mtume katika ile lugha kama munavyoitana nyinyi kutapelekea antahabata a'malukum, matendo yenu ya kheri kuporomoka thawabu zake, wa antum la tashurun, ili hali nyinyi wenyewe hamjui. Kwa hivyo anapokuwapo mtume kwa kiwiliwili chake Lazima papewe heshima, na anaposomwa Bwana Mtume sira yake lazima wawe watu na heshima, na yanaposomwa maneno ya Mtume ni lazima watu wawe na heshima, kwa sababu hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nikamwambia, waihaka, we kijana, ole wako, ughdhudhu min sautika, inamisha sauti yako, fa innaka inda nabii, kwani wewe uko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad nuhita an hadha, na isitoshe umekatazwa na sheria usimwite Mtume katika sauti kama hii. Faqal, yule bedui kwa ubedui wake akashikilia msimamo wa kusema wallahi la aghdhudh, na muapa Mwenyezi Mungu sitainamisha sauti yangu. Qala al-a'rabiyu, akaendelea kusema yule bedui baada ya maneno hayo akasema, almar'u, ikiwa mtu yuhibbu alqauma, wale watu hanawapenda sana, walamma yalhaq bihim, lakini bado hajakutana nao. Ehe, siku akikutana nao watu wanaowapenda, huyu mtu atakuwa na furaha ya kiasi gani? Mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nilikuwa sijapatapo kukutana naye, ndio leo nimekutana na Bwana Mtume, furaha yangu imekuwa laisa alkiasi, furaha yangu imekuwa kubwa sana. Anasema huyu bedui Kwanza anamwambia sipunguzi sauti, akaendelea kusema al-a'rabiyu almar'u yuhibbu alqauma, mtu anawapenda watu, walamma yalhaq bihim, lakini siku zote alikuwa anawapenda tu, lakini hajapatapo kukutana nao. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baada ya maneno haya ya bedui ambayo Mtume ameyasikia, alisema maneno haya: almar'u, mtu yoyote yule, maa man ahabba, atakuwa pamoja na yule anayempenda, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule aliyokuwa anampenda hapa duniani. Ukimpenda mtu wa kheri, maana yake utapenda matendo yake, utapenda akhlaki zake, ndio maana ukampenda. Na kwa maana hiyo na wewe utaiga uwe kama anavyofanya yule unayempenda. Na ukimpenda mtu mwovu kadhalika, utaiga tabia zake, utaiga akhlaki zake na mambo yake. Kwa maana hiyo siku ya Kiyama kila mmoja ataungana na yule aliyekuwa anampenda. Kwa sababu gani? Yale mapenzi yake yatamfanya afanye yale anayoyafanya yule mpenzi wake. Sasa hayo anayoyafanya ndiyo yatakayomuunganisha na mpenzi wake. Kwa hivyo ndiyo faida ya kupenda kwa ajili ya Allah. Ndio alichokiuliza huyu bwana kumuuliza Safwan, umemsikia Bwana Mtume anasema chochote kuhusiana kama kuna mtu anampenda mtu kwa ajili ya Allah? Je, anapata nini huyo mtu? Faida yake, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule anayempenda. Sisi tunadai au tunasema tunampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hata Mayahudi, Manaswara na wao walidai wanampenda Mwenyezi Mungu. Allah akasema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, Kama kweli munampenda Allah, basi nifuateni mimi katika ninayoyafanya, kwa sababu mimi nampenda Allah na mambo ya Allah ndiyo haya ninayojaribu kuyafanya anayoyataka Allah. Kwa hivyo ukimpenda Allah, umpende Mtume, umuige Bwana Mtume, uishi na mafunzo ya Bwana Mtume. Na hivyo ndivyo alivyotuelekeza mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tumpende sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuishi na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuende na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tujaribu kwa kadiri ya uwezo wetu kuzifikisha majumbani mwetu akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahali zetu, watoto wetu wazijue akhlaqi, tabia, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa. Adibu auladakum ala thalathati khisali. Jambo la kwanza kabisa, hubbi nabiyikum, watoto wenu muwafundishe adabu juu ya mambo matatu. Kubwa kuliko yote, suala zima la kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watoto tuwatengenezee mazingira ya kila aina, lakini lazima Bwana Mtume aingie ndani ya nyoyo zao. Tayib, hadithi inaendelea. Fama zala yuhadithuna, siku hiyo Bwana Mtume hakuacha kuendelea kutuhadithia na kutusimulia mambo mbalimbali, hata dhakara baba minal magharibi, mpaka akafika kuutaja mlango mmoja uko upande wa magharibi ya jua. Masiratu baban minal magharibi, masiratu ardhihi, upana au mwendo wa upana wa mlango huo, au yasiru rakibu fi ardhihi, anatembea aliyepanda mnyama katika upana wa mlango huo, 40 au 70 ama. Alisema miaka 40. Mtu aliyepanda mnyama anatoka katika ile misra ya mtu mmoja wa upande wa huku anakwenda kwa upande wa huku. Lango hilo Hilo lango ni kubwa kweli kweli. Ukiinua kutoka katika hili jiti la upande wa huku kwenda hili jiti la upande wa huku, hapa kati hapa anatembea mtu miaka 40, au alisema anatembea miaka 70. Mlango huu unaosomwa na Bwana Mtume usiulete katika sura kama mlango uliochongwa na mwanadamu. Mlango huu ameuleta kwetu Bwana Mtume, lakini anayejua uhakika wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huo mlango ni mkubwa sana. Anatembea aliyepanda mnyama baina ya nguzo na nguzo, baina ya jinti lile na jini frame, baina ya frame na frame, anatembea 40 au 70 ama, miaka 40 au miaka 70. Qala Sufyan ahadu ruwati, mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, min qibali Shami, huu mlango uko upande wa Sham. Khalaqa, uko upande wa Sham. Khalaqahu Allahu, ameuumba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Yauma khalaqa samawati wal arda, siku aliyoumba mbingu na ardhi. Maftuhan, mlango huu umefunguliwa. Litaubati, kwa ajili ya kupokelewa toba za waja wa Mwenyezi Mungu wanaomuomba msamaha Mola wao. La yughlaqu, mlango huu haufungwi Hata tatlua shamsu minhu, mpaka jua litakapochomoza upande wa uchwa, huko kunako kuchwa jua. Wa fi riwayatin qala fama bariha yuhadithuni, hakuacha Bwana Mtume kunihadithia mimi, hata hadathani, mpaka akanisimulia, anna Allaha jaala bilmagharibi baban, kwamba Mwenyezi Mungu amejaalia upande wa magharibi mlango, ardhuhu, upana wa huo mlango, masiratu 70 aman, anatembea mtu miaka 70. Litaubati, mlango huu ameuweka ili waja wake waweze kurudi kwake. La yughlaku, haufungwi mlango huo, ma lam tatlui shamsu min qibalihi, muda wa kuwa halijachomoza jua kutokea ule upande linakozamia jua. Wadhalika qaulu llahi taala, na hayo yanakwenda sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu, yauma yaati ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Ikiwa mtu hakuamini, ikiwa mtu hakufanya ibada mpaka yakaja kutokea hizi ashratu saa, na hasa hii ashratu miongoni mwa ashratu zake zilizokubwa ya kuzitoka jua upande wa magharibi kuja upande wa mashariki. Baada ya hapo tena mtu akiswali hapakubaliwi swala, akifunga haikubaliwi funga, akihiji haikubaliwi hija, akitoa shahada haikubaliwi shahada. Hapo tena ndiyo patakuwa pameshamalizwa mlango wa kuomba msamaha. Rawahu Tirmidhiyu wa qala fi kulli minhuma, akasema katika zote riwaya mbili, hadithun hasanun sahihun,